Serikali kwa kushirikiana na wadau wa Tume ya Elimu ya Vyuo Vikuu wapo kwenye hatua za awali za kuandaa rasimu ya mradi maalum unaolenga kuboresha stadi mbalimbali za kazi, hususan kwenye sekta zenye mchango mkubwa zaidi wa kiuchumi. Mradi huo unaolenga kukabiliana na changamoto ya uwiano dhaifu kati ya wanataaluma na soko la ajira unatarajia kuanza kutekelezwa mwakani baada ya kukamilika kwa mchakato wa uandaaji wake. Taarifa zaidi na Lilian Mtono.
Imedaiwa kuwa wakati kukiwa na ongezeko kubwa la vyuo vya elimu ya juu, bado tatizo la wanafunzi wengi kuhitimu masomo yao wakiwa na udhaifu wa kitaaluma limeendelea kukua. Katibu Mkuu wa TCU Profesa Yunus Mgaya ameyasema hayo alipozungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam kuhusiana na kongamano la vyuo vya elimu ya juu litakalowakutanisha wadau wa sekta hiyo wa ndani na nje ya nchi ili kujadili changamoto zinazowakabili na kuangalia nafasi ya vyuo hivyo katika kukabiliana nazo.
Kwa sababu hawa wadau mbalimbali wanahitaji wahitimu ambao wana stadi mbalimbali zinazohitajika kule. Kwa hiyo lazima kuwe na mikakati ya kuhakikisha kwamba vyuo vinazalisha wataalam wanaohitajika kwenye soko la ajira.
Profesa amezungumzia pia changamoto ya ada kubwa ambayo inalalamikiwa na wanafunzi wengi hususan wa vyuo binafsi na hatua zinazochukuliwa na serikali.
Na serikali imetoa mwongozo au ada elekezi ambazo zitaanza kutumika mwaka kesho. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba zile ada elekezi zitakapoanza kutumika, hakutakuwa tena na mwenye chuo ambaye atajipangia ada yake nje ya ule wigo.
Kongamano hilo litafanyika Oktoba mosi na pili mwaka huu jijini Arusha na kuhusisha vyuo vya elimu ya juu, wadau na washirika mbalimbali.